Amina, habari gani?
Yes. Poa.
Nimeona hii message yako, unasema nini ulifanyia bwana jamani?
Eh.
Hmm?
Eh. Hello?
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na bwanako?
Iko hivi, yani alikuja, the time alikuja yeye mwenyewe akaanza kusema sijui ati namhanya, like niko na wanaume wengine, alafu tena tulikuwa tumegombana na watu huko huku penye naishi. So hao watu wakaanza kumwambia mimi huku naleta wanaume, sina heshima kwake, hata majirani plus nawaleta. So hiyo kitu ikamkasirisha, akanini akasema hata haikuja na hata hainiprovidia tena.
Kwani amuishi pamoja?
Hapo awali tulikuwa tunaishi pamoja, lakini the time alisikia hivyo, juu yeye ni mtu wa kutembea tembea, sometimes ako Garissa, kazi yake ni ile ya kuzurura.
Kwa hiyo ni kazi gani ya kuzurura?
Fundi, like anaweza itwa atengeneze makabati mahali.
Oh, ni fundi. Ah, ni fundi. Kwa hivyo huwa anaenda maeneo kama kuna project anarudi baadaye.
Hivyo sasa. Sasa the time alirudi wakasema ati mimi nahanya huku niko na wanaume.
Unahanya.
So hiyo kitu ilimkasirisha, akanini
Akaacha kuprovide.
akaacha kuprovide kitu yenye analipa tu ni rent peke yake, although niko na mtoto mdogo ako 9 months sahi.
Na hao majirani unasema eti ndio walikuwa wanampatia maneno kwa sababu mlikuwa mmekosana, mlikuwa mmekosania nini na hao majirani?
Kamba ya plot, kamba yani kamba ya kuanika manguo.
Kamba hii, kamba moja. Hiyo kamba huwa na maneno sana. Kwa hivyo mukabishana.
As in nilikuwa nimefua manguo za mtoto, so nimeanika hapo, so hiyo kamba ikaleta shida, akakuja kunibishia mlango, hebu toa hizi manguo. Mimi naye nikaanza vita. Alikuja like, yani hakukuja like kusema mbona umeanika hapo manguo, hebu toa. Yeye alikuja tu toa hizi manguo ama nizirushe chini, wakaanza kurusharusha chini, na bwanangu alikuwa kwa nyumba, so hapo ndio ugomvi ikaanza. Ugomvi ikaanza, akaanza kusema wewe kwenda huko uko na wanaume hata mpaka majirani nalala nao. Yaani in short alikuwa anasema hivyo huyu mama ili kuniharibia
Oh, alikuwa anasema bwanako akiwa kwa nyumba ndio bwanako asikie.
hivyo sasa.
Ah, ndio akuharibie jina.
Eh.
Lakini niambie tu ukweli ukweli, Amina. Si kwamba umekuwa na mahusiano yote wakati bwanako hayuko, kwa sababu mimi pia ukinidanganya itakuwa ni ngumu sana kushawishi bwanako akukubali.
Naye nakwambia ukweli, nakwambia sikuwahi mchita ama
Hakuna hata mtu yote, hakuna hata mwana mwingine alikuwa na kuongelesha ongelesha hapo.
ni ile tu maneno ya watu. Hakuna.
Ah, Amina, Amina, sema kweli.
Ni kweli, sidanganyi.
Hakuna hata mwanamume alikuwa anakutembelea hapo nyumbani, hata labda anakuja kuitisha chumvi, eh?
Hakuna, hakuna, hakuna hapo though, hakuna hata mmoja.
Hakuna kitu kama hiyo. Odho?
Mtu mwenye tu alikuja ni kaka yangu, na hata yeye mwenyewe anamjua.
Kakako ndio mwanamume ambaye amewahi kukutembelea hapo,
Na hata ni mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Okay, kama unatuambia hiyo ndio ukweli, wacha basi tupigie bwanako na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ni sawa, haina shida.
Haya. Hello, hello, unaongea na Bilali?
Hello. Eh.
Eh, habari gani ndugu yangu?
Nzuri, niambie.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Niko na mwenzangu Ghost Mulee hapa.
Eh.
Sijui kama huwa unasikiza Patanisho?
Patanisho?
Eh,
Eh, naisikizaga.
unaisikizanga. Sasa leo umefikiwa ndugu yangu Bilali.
Eh.
Mke wako Amina ametutumia SMS hapa akituambia kuna vile mulizozana kidogo na anaomba kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu yeye anaona ni kama ni fitina ya majirani ndio inaleta ugomvi kati yenyu.
Eh. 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 Okay.
Kwa hivyo ameleta hii patanisho hapa Radio Jambo, angependa kuomba msamaha Ikiwa kuna mahali amekukosea, na pia kueleze kwamba ni fitina amejirani ndio imeleta hiyo shida yote. Kwa hivyo Amina,
Yes.
ongea na mzee, yuko kwa line.
Hello. Hello.
Hello. Hello Amina.
Nilikuwa nasema.
Hello.
Hello, unanisikia? Nilikuwa nasema
Nakupata.
tu kama unaweza tu nisamee tuendelee tu na kama maisha hapo nyuma, although mtu anakoseanga, but mimi ningeomba tu msamaha. Kuna kumbe ndio alifanya mpaka ikafika extent ukasema niko na wanaume huku sijui nini vitu kama hivyo. The time alikuwa anasema hivyo, so wewe na ukachukulia like kama ni serious kitu kama hiyo.
Oh.
Hello.
Ni sawa, si mimi nilikuwa nimekuambia.
Eh.
Hello, nilikuwa nakwambia nikitoka huko mahali penye niko, nikikuja huko ndio nitakuja tuongee.
Although mtoto anakuhitaji, mtoto anakuhitaji. Saizi yenyewe, saizi niko kwa nyumba, sina kazi. Although nilikuwa nakutegemea. Yes, pia mimi nilikosea kwa matiti yangu. Na nilikuwa na mimi mwenyewe niko na makosa. Although si ati ni ile umai nikuta na mwanamume, ni ile vitina za watu, ndio maana mpaka nasema niko na wanaume huku, but enyewe sina, hakuna, ni hiyo tu vitina za watu. Sasa mimi nilikuwa nasema kama ingewezekana turudie tu kama zamani, na basi unipee hela sioni.
Okay, so si haina shida hiyo, nilikuambia jana, tulikuwa tumeongea jana.
Eh.
Nimekuambia nikikuja huko Nairobi nitakuja tuongee. Sawa.
Okay, haina shida. Kwa hivyo umenisamea, alafu hiyo tunaweza endelea tu. Wenyewe mtoto anakuhitaji huku. Wenyewe saa hizi tumekaa tu tunashangaa, wenyewe mtoto ako hapa analilia nini, vitu kama hivyo. Yes, hiyo binadamu anakoseanga. Leo ndakosea. Although watu ndio iko na mambo mingi, but nilikuwa nasema tu unisamee na tuendelee maisha yetu ya zamani. Hakuna haja niende kila niko hapa, niko hapa, niko hapa. Wewe ndio baba mtoto wangu na wewe ndio utakuwa baba mtoto wangu. Hakuna mwanamume mwingine mwenye anaweza kuja huko akuwa baba mtoto wangu. Ni wewe tu peke yake. So nilikuwa tunasema
Aya, Amina, ngoja kidogo niongee na Bilali. Bilali,
Eh.
uko mbali sana na Nairobi?
Niko tu nia karibu hapo.
Ah, okay. Kwa hivyo utakuwa unarejea Nairobi lini?
Ni next week.
Oh, next week eh?
Yes.
Inaonekana ni vile mke wako anasononeka, anaogopa kwamba labda huenda labda ukamwacha ama labda umefanya muamuzi fulani. Kwa hivyo hebu mpatie assurance kama bado nampenda kwamba bado mko pamoja, kwa sababu unajua pia sio rahisi kuishi mbali na mke wako, ndugu yangu, si unaelewa hiyo?
Lakini si nilimwacha tu kwa nyumba, nikamwacha na kila kitu, hakuna shida.
Hakuna shida yote.
Hakuna nilikuwa napitia mbaya. Alafu rent bado si mimi nalipa tu.
Bado unalipa rent na pia kushughulikia mahitaji eh?
Kidogo kidogo tu pale.
Okay. Kwa hivyo ni kweli kwamba ulikuwa unamshuku ni kama anaenda kando kando ya ndoa?
Kuna mtu ndiye aliniambia hapo, watu waliniambia, lakini sijachukulia hivyo.
Hujaichukulia vibaya. Hiyo tu ni maneno ya watu.
Na nini, mimi nikaona kuliko nikaa hapo nimpige, nikaona acha nitoke.
Umpige kwa nini ndugu yangu? Kwa sababu ya maneno ya watu. Unajua kama ni wewe mwenyewe ulimfumania ukaconfirm, hiyo ni tofauti, na pia hufai kupiga mke, hiyo unaelewa na kuheshimu kwa hiyo hatua ambayo ulichukua. Lakini kama ni maneno ya watu, labda ni wewe, ni up to wewe kuchunguza ujue kama ni ya kweli ama si ya kweli, lakini usishikilie maneno ya watu ni kama ni ya kweli ama vipi?
Ni kweli nilimpata na hizo, kuna message hapo kwa simu kadhaa, mara kadhaa hapo, ndio nikaona hata kama bado sijapata inaweza kuwa ni kweli.
Oh, Message ya simu kama gani?
Yeye mwenyewe anajua kuna watu walikuwa na chat chat na hapo nini hapo kwa simu yake hapo hapo.
Amina, ama umenificha, kuna watu na chat chat nao hapo.
Yes, nilikuwa na chat nao. The time alikuwa amenioanga, although Nilikuja nikaachana kabisa, but mimi kitu nasema
Ni watu ulikuwa
hiyo makosa itajirudia.
Eti? Eti?
Nasema kitu nilikuwa na chat nao, but nilikuwa naomba msamaha, hiyo makosa haitajirudia tena.
Ah.
Tuendelee na
Kwa hivyo unakiri, okay, unakiri kuna vile ulikuwa na chat na watu lakini hakuna kitu iliendelea baada ya hapo.
Ndio, kuchat nao nilikuwa na chat, but nilikuwa naomba msamaha.
Unaomba msamaha.
Kwa hiyo kitu itajirudia tena.
Okay. Haya. Kwa hivyo Bilali amekiri ni kwamba alikuwa na chat na watu lakini amesema hayo ni mambo ambayo hatarudia tena.
Mimi najua na hata nilikuwa nimemwambia jana. Nikamwambia nikikuja huko tutaongea na yataisha. Na sikuwa natarajia kama tena ataleta kwa patanisho.
Labda alikuwa na
Japokuwa nilikuwa najua kama tumeongea na nikirudi tutakuja tuongee na mambo ishi.
Labda ni vile alikuwa na wasiwasi, unajua inaeleweka. Alikuwa na wasiwasi, ajui mambo itakuwa vipi. Lakini kwa vile mmeongea na wewe pia umesema unamaliza kazi alafu rudi nyumbani, mimi nafikiri kwamba Amina, wewe pia ngojea ngojea bwanako arudi, mukae chini, muongee na mmalize hayo maneno yote. Ni sawa Amina?
Ndio.
Yes. Kwa hivyo umeridhika?
Ndio, nimeridhika.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia, matamu, maneno matamu ya mwisho.
Bilali, mimi nakupenda sana. Ndio maana nimekuleta huku patanisho na bado nilikuwa na stress. Although wewe, yes, uliniachia kila kitu, but in short hiyo ni but mimi nakupenda sana. Wewe ndio tunakupenda na wewe ndio utabaki kuwa baba mtoto wangu. Na ndio maana mimi nakupenda na roho moja. Pia nakwambia ukweli.
Amen. Haya, Bilali, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia?
Mimi maneno ya mwisho ni ile tu, niko pale kwa ajili ya kuangalia tu mtoto. Na mtoto sitaki apitie mashida. Hiyo peke yake.
Ukimaanisha nini? Unajua umenikanganya hapo. Ukisema uko tu hapo kwa maslahi ya mtoto lakini
Yaani kwa ile mambo yenye unajua ile kusamehea, ndio nimemsamehea, lakini unajua kusamehea mambo kama hiyo inakuwa ngumu kidogo. Nimeshamsamehea kivingine, lakini kutoka kwa roho yangu itanichukua time kidogo. Hata kama nikukuja, nitakuja tu kwa sababu ya mtoto.
Lakini pia Bwana Bilali, wewe bado, nyinyi bado ni wachanga sana kwa ndoa, kwa sababu unaona mke wako ana miaka 22 na uko miaka 26. Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea kwa ndoa kwa sababu ya umri wenyu, alafu pia na hali ya kazi, unaelewa? Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo lazima zitokee, na usidhani kwamba eti ukiwa huko nje ati mke wako hawezi tongozwa. Kuna watu, kuna vijana wabaya hapa wanaona mke wako anajua jamaa ameenda, lazima watamweka kwa majaribio, unaelewa? Mambo ya temptation. Kwa hivyo elewa, lakini huyu mke wako amesema licha ya yote amekubali makosa yake ya kukubali temptation kidogo, kuongeleshwa hapa kwa WhatsApp na mambo kwa wengine wangekataa complete, wasema hakuna kitu kama hiyo, lakini yeye amekiri na ako tayari kuendelea na ndoa yake. Unaelewa Bwana Bilali? Kwa hivyo elewa kwamba hiyo distance ambayo mnapeana inaleta changamoto. Hakuna mwanamke huwa atongozwi. Hata bibi ya rais unapata kuna minister fulani anamtumia ujumbe. Si wa Kenya, wa nchi zingine.
Yugoslavia.
Yugoslavia. Wewe wacha pia wewe. Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo huwa zinatokea. Bilali, unanielewa?
Nimekupata.
Umenipata, eh? Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Wewe rudi nyumbani, okoa ndoa yako, usiharibu ndoa yako kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokana na environment ambazo mko na hali ya kazi na mambo kama hayo. Sawa?
Ni sawa, ni sawa, nakuelewa.
Asante sana Bilali na kutakia kila laheri. Amina, umeridhika?
Ndio, nimeridhika.
Haya, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki, Mungu awabariki ndoa yenu. Asanteni sana, eh?
Sawa sawa.
Haya, muwe na siku njema.